Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Nilipenda nichukue fursa hii kuweza kuelezea kindakindaki kwa ufupi dalili au adila za mtu mwenye rohani watatu. Mtu mwenye rohani watatu, dalili zake na kadhalika. Ndugu zanguni, hawa rohani wapo katika daraja. Tukasema katika tafiti na vitabu vinatuambia ya kwamba wapo mtu mwenye rohani mmoja, wawili, mwisho watatu, na hawa watu watatu ni wachache sana, na endapo watakuwa na huyu rohani au marohani watatu wamekusanyika kwa mtu mmoja, basi tutarajie mafanikio makubwa na ukubwa wa mtu huyu. Lililokuwa la kwanza, dalili ya kwanza kabisa, mtu huyu yuwa ana tabia za kitofauti, yaani ana tabia za kitofauti. La kwanza kabisa, maana lazima lifahamike hili, nisilisahau, nisije nikaenda kuzungumza mengine afu nikalifunika. Iza ahabba Allahu qauma ibtalahum, Allah akiwatakia watu kheri basi huwapa mitihani. Kwa hiyo mtu atakayekuwa anaongozwa kwa mitihani haswa ni huyu mwenye hawa rohani watatu. Mitihani ni mingi, si mmoja si miwili, mitihani ya maana, subhanallah. Lakini tabia za tofauti, na anakuwa ni mwenye tabia za kiuungwana, kaepukikana na utwana, tabia za utwana hana. Mtu huyu tabia zake humuona kila mtu ana haki kwake, yani kila mtu humuona ana haki kwake. Mtu huyu waweza kapanda kwenye gari wasafiri, mtu mzima na ndevu zake, akamwambia lala kwenye mapaja yangu, unaona unasinzia, na wala asione shida, na wala sione shida. Lakini sisi wanadamu leo tuna sifa za kiutwana. Si hivyo tu, mtu akawa amechoka, mtu mzima au hata mtoto tukachoka kwenye gari la mkoani, akakuegemea kwenye bega, ukamsukuma huko, ah, kaa huko bwana, usinzeeshe, au mwenyewe sinasafiri. Hasa watu hawa wana mambo, wallahi waweza safiri na mtu kutoka Dar es Salaam mpaka Mwanza au kutoka Dar es Salaam mpaka Mombasa, akamuona huyu ni dhaifu katika upande wa kiuchumi, akamnunulia hichi, akashuka akanunua chakula cha 10,000, ananunua sahani mbili au anachukua vijiko viwili, yuwamfanyia hisani. Yani upendo kuona mali zake zikitumika na watu hasa wanyonge, upendo kuona vitu vyake vikihujumiwa, vikifilisiwa na watu wanyonge, vikifilisiwa na binadamu, yuwapenda kuona vitu vyake vikitumika muda wote, anafurahika kwenye moyo wake, hata furaha yake hawezi kuielezea. Tunasema hawa Mwenyezi Mungu amewapa daraja ya kuwa na hawa rohani viumbe wakubwa sana ambao wamevuka khatamu. Lakini vile mtu huyu hupenda nafasi ya kipekee, yani hupenda nafasi za kipekee. Mfano hata katika kuchangia harambee, bwana tuna ujenzi wa msikiti, mnaweza mkachangia nyinyi wote, akawaacha, alafu akasema palipobakia alhamdulillah nitapaziba mie pote. Watu hawa wana roho za kitofauti, hawatangulizi sana kupata. Wanapopata wao husema alhamdulillah, na wengine wamepata. Anapata milioni, basi wallahi tambua fika 200,000 300,000 hapo si yake, amepangilia kwenda kuwasaidia watu na watu wengine. Ndio maana watu hao wanakuwa ni magenius. Chochote watachotaka kukifanya lazima kifanikiwe na lazima waweze kukifanya. Atachukua mwanamuziki, atachukua mwanasiasa, hata pande zote atakuwa anaenea, atachukua mwenye elimu, atachukua mganga, atachukua nani, chochote pande zote, kwa sababu hawa wanauelewa mpana. Yani wakusanyike bedamu kama 1000, uelewa wao ndio uelewa huyu bwana mmoja mwenye rohani watatu, wanadamu 1000, tena wanaume mukhallaf waliobalee timamu. Nikisema timamu, tuchukua hata kuanzia miaka 40 kwenda mbele au 30, wanaume kamili, hata ujana hawana. 1000 ndio fikra za huyu bwana. Ana fikra nyingi, jicho lake linaona fursa, yani akienda sehemu anaona fursa nyingi, jicho lake linaona mbali. Jambo anaweza saizi akakwambia saizi au akalifanya saizi, yuwafahamu mambo. Kwa hao ni kuwasikiliza sana hawa mabwana, ni kuwasikiliza sana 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 hawa mabwana. Kina Muammar Gaddafi, hao walikuwa ni watu wa kirohania watatu. Hata ukimpima leo, hao ni watu wa kirohania watatu, na wengineo viongozi wakubwa katika dunia, na wengine wapo watu wa kawaida tu, tunawadharau, tunaona hawana maana, lakini watu wana tabia za kitofauti. Utasema ni malaika, utasema hawa ni malaika. Yani wewe mwenyewe.